Karibu tena mtazamaji. Imekuwa ni wikendi ya siasa huku wanasiasa mbalimbali wakichukua nafasi hii kuhubiri sera zao. Kinara wa ODM Raila Odinga alikita kambi katika eneo bunge la Matungu, huku naibu wa rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Murang'a na kinara wa NC Musalia Mudavadi akiongoza shughuli ya harambee Thika. Mwanahabari Kevin Ogutu na mseto wa siasa.
Kwa siku ya pili mfululizo, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alifika katika eneo bunge la Matungu kwa minajili ya kumpigia debe David Were ambaye anawania kiti hichi kwa chama cha ODM. Hii ikisalia tu siku moja kabla ya kukamilishwa kwa kampeni kabla ya uchaguzi mdogo tarehe 4 Machi.
Mimi nataka tarehe 4 wiki ijayo ijulikane ya kwamba hapa Matungu chama ni nani? Chama ni nani?
Sisi tunataka kuwaambia kwamba ile sajili ya wapiga kura ya Matungu iwe ni sahihi, sajili ya kweli, IEBC wafanye kazi ya kweli.
Na katika kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa Gatanga, kaunti ya Nyeri, naibu wa rais alisema kuwa serikali ya Jubilee haina wakati wa kuwasikiliza viongozi ambao wanataka kurudisha nyuma miradi ya serikali ya maendeleo. Ruto alisema kuwa serikali hii imeweka msingi wa maendeleo ambayo ataendeleza atakapochukua uongozi kama rais wa tano wa nchi hii.
Mtu alishakula kiapo, utamzuia afanye kazi ile alikula kiapo afanye kazi? So hiyo kazi ndio mimi nakujia kila sehemu ya Kenya, kwa sababu mumetupatia wajibu wa kusukuma mambo ya taifa letu ipande juu, na ndio hiyo tumekuja hapa, na mimi nitakuja tena na tena na tena mpaka tuweze kutimiza hiyo kazi mliotupatia.
If you want to evict the deputy president from Karen, it is okay because you have the power now. Lakini sisi kama watu wa Murang'a, watu wa Gatanga na mahasura wote, hata akitaka leo analala kwa mama Kamau ama kwa baba Kamau ni sawa. Kesho yake anaenda kwa baba wa Shera. Hiyo kesho ingine anaenda kwa hiyo hasura mwingine.
The conversation will be changed because it is for a long time we have been discussing about how to divide the spoils up there. You have brought a new conversation, but that conversation is not new. It was always there, even during the freedom struggle. The conversation is about empowering these people. It's about basic visit to church like today, Your Excellency.
Na kule Meru, kinara wa ANC Musalia Mudavadi alisema kuwa hajamwambia mtu yeyote kumwachia nafasi yoyote ya kisiasa. Mudavadi ambaye alikuwa anaongoza mchango wa harambee alisema kuwa ni wakati wa viongozi kuja pamoja kujenga nchi, kwani tayari virusi vya korona vimefanya Wakenya wengi hasa vijana kupoteza kazi.
Mimi sijauliza mtu yeyote to step down for me. Wacha tuende kwa uwanja, tuonane kwa uwanja. Mwananchi ndio ataamua kwa njia ya kidemokrasia. Hii porojo ya kujaribu kusema, oh, somebody is saying step down for me, step down for this one, wachana na hiyo. Wewe uza sera zako, sisi tuuze zetu, mwananchi atafanya nini? Ataamua.
Tumeona hivi juzi watu wameanza siasa za matusi, siasa za kupigiana kelele. That is not the journey we want to go as a country. Ile kura ambayo inapigwa iko mbali. It is 17 months and 5 days from today. Tukianza kuchemsha watu na hisia za watu, we will lose our country. So mimi nawaambia watu wa Meru, msikubali kugawanyishwa na wanasiasa. Ati kiongozi akija mnaitwa mwende mpige kelele, vile walianza kufanya kwangu Nairobi, na nikamwambia hiyo hatakubali Nairobi. Mimi kama super senator I said we will not have that in Nairobi. Kama ni kiongozi amekuja na hutaki kumsikiza, wewe nyamaza ama utembee nje yako, si ni kweli? Si ati kumpigia kelele.
Kevin Ogutu, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya kiongozi